Yo, wakati ambao bana msanii kutoka Konde Gang Ibraah TZ akionyesha huruma kwa Watanzania, pengine aweze kusaidiwa labda kufikisha 1B kwa kuweza kuchangiwa kiasi kwa ajili ya kuweza kutimiza bana lengo lake la kuweza kuondoka katika lebo ya Konde Gang, lakini mchango na changamoto kubwa ni yeye kuweza kuilipa hiyo 1 billion. So bana, msanii Harmonize ambaye ni CEO wa lebo hiyo, siku ya jana amemchangia Ibraah kiasi cha shilingi 100,000 ili kuweza kuondoka katika lebo hiyo ya Konde Gang kama support, kwa sababu inatakiwa aweze kuilipa lebo ya Konde Gang because Harmonize pia alishakupita kwenye hizo scenario miaka ya nyuma kidogo alipokuwa lebo ya WCB, yeye alilipa milioni 600. So amefunguka kwamba alijikopa kopa huko ili aweze kulipa kiasi hicho cha milioni 600, na that's why tunaweza kumuona Konde Boy huyo hapa akiwa chini ya Konde Gang. Asobana. So Harmonize amempigia upatu Ibraah bana kwa Tanzania waweze kumchangia kiasi ambacho anatakiwa kuweza kulipa lebo ya Konde Gang ili aweze kukacha na kuweza kutafuta maisha sehemu nyingine nje ya lebo hiyo ya Konde Gang. Asobane, kupitia IG yake Harmonize amezungumza bana, ametoa kauli ambayo imefafanua vizuri kinoma juu ya nini ambacho kinatakiwa kufanywa na nini ambacho kipo sahihi kuhusiana na lebo ya Konde Gang, kwa sababu Harmonize hamdai Ibraah, ila lebo kama lebo ina masharti yake na lebo inakuwa ina mikataba yake. So ukitokea umeenda against, basi ndo haya ambayo inamkuta Ibraah. So asitie huruma sana, Watanzania wanasema hivyo, anatakiwa kulipa kiasi ambacho anatakiwa kulipa, otherwise anatakiwa abaki katika lebo ya Konde Gang kwa sababu mikataba ndio inakuwa hivyo bana, kunakuwa kuna limitation na vitu kama hivyo. Harmonize amempigia upatu bana Ibraah kwa Watanzania waweze kumchangia kiasi chochote ambacho watakuwa nacho ili aweze kukacha na kuweza kusepa katika lebo ya Konde Gang. Bwana, niambie kwenye comment hapo, wewe tayari umechangia kiasi gani kuweza kumchangia mwanetu Ibraah iweze kuondoka katika lebo ya Konde Gang, kwa sababu mambo yamezidi kuwa ya moto, mambo yamezidi kuchemka kinoma noma. So bana, mimi nikukumbushe tu, kama mara yako ya kwanza kabisa unakutana na Chris Media 24, hakikisha una subscribe kisha una turn on notification kwa ajili ya kuweza kuziokota zote kali za kiburudani kutoka nyumbani Tanzania. And we got more stories kutoka hapa Bongo, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Enjoy.